Kwa jina naitwa Imelda Lulu Rio, nilikuwa na ratibu majadiliano kuhusiana na mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Katika zoezi hili ni kwamba tulikuwa tunajadili kuhusiana na asasi za kiraia zimekuwa zikifanya kazi nyingi kitaifa, lakini pia katika ngazi ya jamii, katika kuisaidia jamii kufikia maendeleo mbalimbali ikiwemo utoaji wa huduma za afya, maendeleo ya ulinzi kwenye swala la ulinzi wa jamii, ujenga uwezo wa jamii katika masuala ya kiuchumi, kuhakikisha kwamba jamii inaweza kupata elimu, na pia mambo ya upatikanaji wa maji safi na salama, swala la nishati, kilimo, na pia mazingira na mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika majadiliano hayo tumeona kwamba asasi za kiraia zikiwa zinaratibiwa na ofisi ya msajili wa asasi za kiraia ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wanatoa taarifa kila mwaka ikiangalia mchango ya asasi ya kiraia. Na kwenye ripoti hii imeonyesha kwamba asilimia 17 ya asasi za kiraia zimeweza kukaguliwa, na kutumia ripoti hizi ambazo za ukaguzi wa fedha zimeonyesha kwamba wamechangia zaidi ya trilioni 2.6 ambayo imeenda kwenye maendeleo ya taifa. Lakini pia katika majadiliano pia tumeonyesha kwamba kunayo sekta ambazo zimeonekana ni sekta ambazo asasi za kiraia zimefanya kazi kwa ukubwa zaidi, ikiwemo sekta ya kwanza ambayo imeonekana ni sekta ya afya. Sekta ya afya, sekta ya huduma ya jamii, sekta ya ujengaji wa uwezo wa jamii zimeonekana kuwa kinara katika fedha ambazo zinatumika katika kusaidia jamii. Sasa asasi za kiraia katika utekelezaji wa kazi zake zimejikita katika kwanza kusaidia utekelezaji wa miaka 5 wa mpango wa taifa wa maendeleo, lakini pia swala zima la mkakati wa uendelevu wa asasi za kiraia ambapo ndipo asasi hizi zinafanyia kazi. Moja ya changamoto pia zimejadiliwa ni kwamba kuna changamoto ikiwemo asasi za kiraia kutokuwa na uwezo wa ndani, na uwezo huo tunauangalia katika kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuandika miradi na kuisimamia na kuiendesha ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na mchango mpana zaidi. Lakini kingine pia ambacho kimejadiliwa ni kwamba ukosekanaji wa mifumo na hususan uwezo wa kutumia mifumo ya kielektroniki ikiwemo mfumo huu ambao umeanzishwa na ofisi ya msajili katika kutoa taarifa, kwa sababu ripoti hii imejikita katika taarifa zinazowasilishwa ndani ya wizara ambayo inatumia mfumo. Kwa hiyo asasi nyingi za kiraia bado hazijaweza kutumia mfumo huu. Kwa hiyo kwa kupitia kikao hiki na majadiliano hayo tumeona umuhimu wa wadau mbalimbali kuendelea kujengea uwezo wa asasi za kiraia, lakini pia kuwasaidia katika swala zima la uratibu, na hii inasimama katika pia namna taasisi hizo zinajiendesha, namna zinakuwa na mifumo bora ya usimamizi wa fedha, lakini pia mifumo bora ya matumizi ya teknolojia ya kielektroniki ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo pia sasa hivi katika uratibu kuna swala zima la upatikanaji wa vibali ambavyo vinasimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na huku hutoa vibali kwa asasi za kiraia ili kuweza kutekeleza miradi kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo hii imeonekana bado ni changamoto kwa sababu vibali hivi vinapatikana kwa uandishi wa barua, na tunajua kwamba Tanzania ni pana na barua hizi za vibali zinabidi ziwasilishwe TAMISEMI Dodoma. Kwa hiyo hii imeonekana pia bado ni changamoto inayosababisha ucheleweshwaji wa miradi, lakini pia kukosekana kwa ufanisi kwenye utekelezaji wa kazi hizi.
Ninaitwa Pantaleon Shoki, mimi ni katibu mtendaji wa Chama cha Wataalamu wa Ufuatiliaji na Tathmini nchini, kinajulikana kwa jina la Tanzania Evaluation Association na kifupi chake ni TANEA. Nipo hapa katika ECSO Week na nimeshiriki katika kutoa mada na mchango wangu ulilenga mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Na kwa ufupi tu nimependa kusisitiza tu kwamba asasi za kiraia za Tanzania zinafanya kazi nzuri ya kuchangia katika maendeleo ya taifa, na hii evidence mojawapo iliyopo ni kwamba Tanzania, hizi asasi za kiraia za Tanzania ziliweza kwa mara ya kwanza kuchangia katika kutoa ripoti ile inajulikana kwa Kizungu, kwa Kiingereza kwamba Voluntary National Reviews, ambapo sio nchi zote zinafanya.
Lakini Tanzania tumeweza kwa kupitia taasisi inayoitwa Tanzania nafikiri Sustainable Development Platform ambayo ilishirikiana na asasi nyingi za Kitanzania kutoa na kuripoti maendeleo ya utekelezaji wa malengo makuu yale Sustainable Development Goals. Kwa hiyo katika hiyo tumepiga hatua kubwa, lakini vile vile ningependa tu kuongelea kwamba changamoto bado zipo katika asasi zetu hizi na ambacho ni kitu cha muhimu sana, lazima tukizingatie na tuzielewe. Ukiangalia kuna ripoti ambazo huwa zinatoka kila mwaka na Tanzania imeshiriki sana katika kutoa ripoti kama hizo. Kuna inaitwa Civil Society Organization Sustainability Index. Lengo la hiyo index ni kuona ule uendelevu, ustahimilivu wa CSOs katika nyanja mbalimbali. Katika eneo hilo bado Tanzania pamoja na kwamba tunaelekea vizuri, lakini bado tuko nyuma. Kwa sababu hiyo hii Sustainability Index inaangalia nyanja mbalimbali zikiwemo za kisheria, uwezo wa ku raise funds kwa maana financial viability, na public image, kuleta kutangaza nchi yetu kama nchi yetu, na imegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Kuna enhanced sustainability, evolving sustainability au impeded sustainability. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba uwezo wa CSOs kustahimili unaweza ila umeboreshwa au unakwama au ya unakuwa. Kwa hiyo Tanzania tuko katikati pale. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuziwezesha taasisi zetu hizi kwanza zisimame imara, na kusimama imara kwa taasisi ni uwezo wa kupata funding. Uwezo wa kupata funding hususan kutoka katika fedha za ndani. Halmashauri zetu na serikali kuu waangalie kwa namna gani wanaweza kuzisaidia hizi NGO zinazofanya kazi vizuri, kuzipa motisha kwa kuzipatia moja kwa moja, kutenga bajeti moja kwa moja ili kuweza kuzipatia hizi NGO na ziweze kutekeleza miradi ambayo actually inajibu mipango ya maendeleo ya kitaifa. Kwa hiyo kwa ufupi, ndio Tanzania tunakwenda vizuri, lakini tunahitaji zaidi tena kutoa ripoti nzuri zaidi kuhusu kwamba hiyo miradi inayofanya imeleta faida gani kubwa, mbali na kusema tu tumefikia watu kadhaa. Umebadili nini ambacho kimepunguza nini? Kwa mfano miradi inayosaidia kuleta mabadiliko ya tabia kwa vijana, faida yake ipo kubwa. Kama umeripoti vizuri, maana yake ni kwamba inawezekana mradi ule umewajengea vijana, kina mama, uchumi, shughuli za kiuchumi, wakiwa na fedha za kutosha za kwao wanazozalisha, maana yake umepunguza tabia mbaya, vijana kuingia mtaani na kuwa machokora. Umetengeneza Watanzania wako ambao wanazalisha wao wenyewe, na kwa maana hiyo umepunguza hata gharama za serikali ambazo zingetumika kuweka watu magerezani au polisi kwenda kufuatilia. Kwa hiyo matumizi ambayo sio ya lazima yanapunguzwa sana na asasi za kiraia. Kwa hiyo mimi nashauri serikali tuendelee kuisupport hii sekta. Ni sekta muhimu kwa sababu ni mkono mwingine wa serikali au jicho lingine la serikali. Naongea hivyo kama mtaalamu wa ufuatiliaji na tathmini, na bila data huwezi kuongea. Kwa hiyo data mojawapo ni kwamba CSO zipo nyingi, lakini zinahitaji msaada wa kutosha kutoka serikalini ili ziweze kutengeneza miradi ambayo na mipango ambayo serikali inaweka.
Kwa upande wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawashukuru sana asasi za kiraia kwa sababu ni mdau muhimu katika maendeleo ya nchi, na kiukweli asasi zinafanya kazi kubwa sana na tunastahili kujipongeza kwa asilimia kubwa. Kwa upande wa Zanzibar tunakusanya michango ya aina nyingi, na michango hii kama tulivyoambiwa kwamba tunaipata kutokana na ripoti za mwaka. Kwa mwaka 2023 tumekusanya taarifa mbalimbali ambazo zimetuonesha michango mbalimbali ikiwemo michango ya sekta ya elimu, kwamba zipo NGOs ambazo zimefanya kazi katika sekta ya elimu na zimeperform vizuri. Kuna ambazo zimeweza kusaidia katika ujenzi wa madarasa, kuna nyingine ambazo zimesaidia masuala ya material na mambo mengine, na elimu za ujasiriamali pia zimetoa. Na hizi pia kuna NGOs ambazo zimefanya kazi kwa karibu zaidi na sekta ya afya. Hii ni sekta muhimu na asasi za kiraia ipo karibu na Wizara ya Afya na zimefanya mambo mazuri. Vifaa tiba vimepatikana kwa upande wa Zanzibar. Pia vituo vya afya vimepata misaada ikiwemo volunteer kutoka nchi mbalimbali, madaktari na wadau wengine ambao wameenda kuongeza nguvu katika Wizara ya Afya, na hatimaye tumeweza kuona kwamba wizara yetu ya afya Imeperform vizuri katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia asasi za kiraia kwa sasa zinaunga mkono sera ya uchumi wa bluu kwa upande wa Zanzibar. Zipo NGOs nyingi sana ambazo zimeunga mkono hii sekta, na sekta ya uchumi wa bluu Zanzibar kwa sasa inafanya vizuri. Kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinasimamiwa na asasi za kiraia ikiwemo Milele, inawasaidia vifaa vya kuchakata na mambo mengine. Kuna Southern Trust pia inasaidia watu ambao wanafanya na sekta ya mwani. Kwa hiyo hii sekta ya mwani imetoa ajira nyingi sana katika coastal area zetu Unguja na Pemba. Kwa hiyo zote hizi ni jitihada za asasi za kiraia. Pia tukienda katika huduma za jamii, NGOs nyingi sana zimesaidia katika sekta hii, huduma za jamii pamoja na makundi maalum, kwamba NGOs zimeweza kusaidia katika hii sekta ikiwemo kusaidia masuala ya chakula za karibu zaidi katika kaya ambazo zina hali ngumu, hususan kipindi cha sikukuu na mambo mengine. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba NGOs zinasaidia katika sekta hii kwa sababu wanapata baadhi ya wafadhili ambao wanapenda sana kuweza kuona hali ya kiuchumi za wananchi zinainuka. Kwa hiyo na wao pia wanasaidia katika sekta hiyo. Na pia sekta ya maji, nishati, kwamba hii sekta ambayo pia kwa sasa NGOs nyingi zimeenda kuongeza nguvu katika upatikanaji wa resources za maji. Tunaona kwamba NGOs zinachimba visima na wameenda extra mile kwa sasa. Visima vingi ambavyo vinachimbwa na CSOs vinaenda katika solar power. Kwa hiyo tunaona kwamba huu ni mchango mzuri sana kwa sababu visima vingi vinashindwa kujioperate baada ya kuchimbwa kwa sababu ya energy ya umeme. Wananchi wanashindwa kuweza kuafford huduma za umeme. Lakini asasi sasa hivi zimeweza kuchimba visima vya solar power na wananchi wamefurahia na wanapongeza sana michango ya asasi. Nimalizie kidogo ndugu Lulu. Kwa ujumla, kwa upande wa Zanzibar tumeweza kuona contribution ya NGOs kwa mwaka huu 2023 tumepata mchango wa bilioni 58 milioni 975 laki saba na elfu kumi na tano. Tunashukuru sana huu mchango tumeukusanya kutokana na ripoti za mwaka 2023. Asante sana ndugu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.